Programu hii ya madaktari bingwa wa Samia imerudisha tabasamu kwa wagonjwa mbalimbali katika mkoa huu wa Iringa, ambao wengi wao walikata tamaa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo gharama za matibabu, na wengi wao sasa wamefungua ukurasa mpya wa maisha baada ya kupatiwa matibabu.
Tumeweza kuona wagonjwa zaidi ya 4200 na tumeweza kufanya upasuaji zaidi ya 150, lakini kubwa kuliko lote tumeweza kubadilisha maisha ya baadhi ya wagonjwa. Kwa hiyo kuna yule mmoja ambaye alikuwa anatembea na ule uvimbe huko kwenye pua, ameishi nao kwa muda mrefu, alikuwa haamini kama unaweza kutoka, lakini tumekuja kuutoa na anaendelea vizuri na sasa hivi yuko mtaani anatembea.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada anasema serikali ya awamu ya sita kupitia sekta ya afya imefanya kazi kubwa kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma hizo kwa kuwafuata walipo.
Kwa hiyo sisi kama Wanairinga tunapenda kusema asante na shukurani zetu za dhati kabisa kwa niaba ya viongozi, kwanza mkuu wetu wa mkoa, kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya kwa sababu iko kwenye wilaya ya Iringa, kwa niaba ya viongozi wote wa Iringa na kwa niaba ya wananchi wote, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuhusu baadhi ya magonjwa ambayo hayakuwa na madaktari katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali hii, anasema
Juhudi zipo, tunaendelea vizuri na tumezipunguza. Kwa mfano huko nyuma tulikuwa tuna daktari wa pua, koo na masikio, tayari tumeshapata wawili, tulipeleka kuwasoma, tulipeleka kuwasomesha. Tulikuwa na shida ya madaktari wa mifupa, wako wanne wanasoma, mmoja anamaliza, wawili wanamaliza mwezi wa 10.
mkoa wa Iringa ulipokea jumla ya madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali 60 ambao katika kipindi chote walichokuwapo mkoani hapa wamefanikiwa pia kufanya upasuaji mkubwa wa wagonjwa zaidi ya 150. Shalom Robert, TVE, Iringa.